Halisi na sahihi.
Na saa 7 kamili, saa za kupata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up, kitu ambacho kinatangaza moja kwa moja kutoka hapa makazi ya kifahari ya Lavington jijini Nairobi. Mengi tu ambayo tumekuandalia katika siku ya leo kutoka kaunti mbalimbali humu nchini Kenya, lakini kwanza tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Mswada wa fedha wa mwaka 2023 unatarajiwa kufikishwa bungeni hii leo japo kupingwa na makundi mbalimbali. Familia zipatazo 2000 huko Marsabit wapata maji kwa mara ya kwanza tangu uhuru wa taifa. Katika msako dhidi ya magenge, washukiwa 78 wakamatwa katika kaunti ya Nakuru na silaha mbalimbali.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, matangazo haya yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV na kwenye Twitter tunapatikana at Lookuptv. Hakikisha umetuma ujumbe wako pale ili kwamba tuweze kusoma wakati na hata baada ya taarifa zenyewe. Tunaingia kwenye taarifa. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa anamtaka Rais William Ruto kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2023 na kuomba Wakenya msamaha kwa kupendekeza mswada huo. Raila aidha amewataka wabunge kutopitisha mswada huo bungeni akihoji utawakandamiza Wakenya kiuchumi. Na iwapo mswada huo utapita bungeni, Odinga amesema ataitisha kikao na wananchi kujadili hoja ya kurejelea maandamano, akishikilia kuwa kuna ubadhirifu mkubwa wa rasilimali za umma ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu na tupate alichokisema.
Kenya Kwanza has borrowed more than any other regime. They have removed subsidies, raised taxes, but the cash crunch has continued. They cannot pay salaries. They cannot disburse money to schools. They cannot disburse money to counties. They cannot disburse money to the elderly. They cannot finance the National Hospital Insurance Fund. And nearly all major infrastructure projects have stalled. Where is the money going? It is being stolen and being spent on wrong priorities to massage Ruto's ego. We are calling on Kenyans to reject excess taxation to finance wasteful expenditure. Rather than burden Kenyans, we want Ruto to undertake the following. 1. Stop duplication of county roles and responsibilities. 2. Adopt a zero-based budgeting. Don't take the previous budget as the baseline. Every budget must start at ground zero, where everything has to be justified. 3. Don't grow the size of the budget. Cut it down and live within your means. 4. Instead of imposing new taxes, see the loopholes that lead to the loss of revenue. 5. Stop non-essential government expenditures, including the appointment of the chief administrative secretaries. 6. Reduce the size of government. 7. Cut non-essential domestic and international travel. 8. Freeze ministerial out-of-station allowances, ministerial house allowances, and domestic allowances for cabinet and principal secretaries. 9. Stop corruption and theft of public funds. 10. Finally, we ask Ruto to humble himself, withdraw this bill, offer apology, and seek forgiveness from Kenyans for the anxiety caused then and begin afresh. We have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya.
Na wafugaji kutoka kaunti za Baringo, Samburu na Laikipia wamekubaliana kusitisha uhasama kati yao unaotokana na kung'ang'ania lishe ya mifugo hasa wakati wa kiangazi. Katika mkutano ulioandaliwa na shirika la UNDP kwa ushirikiano na PeaceNet Kenya, jamii hizo zimebuni mikakati itakayohakikisha wanaweka akiba ya lishe ya mifugo wao na jinsi ya kugawanya bidhaa hiyo wakati wa kiangazi.
Na adui. Kila mmoja wetu akichukua hilo jukumu la kuleta amani, na tuendelee kuongea na tuongee na hata wale ambao tunazozana nao, mwishowe naamini tutaendelea kuishi kwa amani na umoja. Cha muhimu sana si hata si kuangalia kama hakuna amani, lakini kuongea na jamii tuone ni mikakati gani ambayo wanatumia kuhakikisha kuwa kuna amani kwa jamii, na pia kuhamasisha wenye walikuwa kwa mkutano umuhimu wa kuchunga kama pasture, nyasi, manake tumekuja kujua nyasi ndo sababu moja kubwa sana ambayo inavuruga amani.
Nataka ni amani kati ya jamii zote mbili ambao wamepakana upande wa Laikipia na upande wa Baringo.
Na ninashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa mkutano ya leo ya amani. Tunahitaji sana amani. Tumehangaika hapa kwa muda mrefu sana, hatuna amani, lakini tunahitaji amani. Tumeshukuru sana wakubwa wamekuja hapa, tumehudhuria hiyo mkutano ya amani na
Hapa Lera amani haijaharibika sana hapa Amaya, kwa sababu ile mbuzi ilichukuliwa juzi Logorate, bado tunafuata. Tumepata zaidi ya mbuzi 70 sasa, na bado Jumatano tutaenda kuwachukua zingine.
Nataka kuendelea na mambo ya amani, kutengeneza wasee huko pa Pokot na Wasamburu pande hii, alafu ndio tukutane tutengeneze maneno ya amani. Leo kama vijana tumeamua amani ndio kila kitu.
Na familia 2000 eneo la Karare, kaunti ya Marsabit zimepata afueni baada ya kampuni ya Kenya Dryland Education Fund kuchimba kisima cha maji katika eneo hilo ikitumia teknolojia ya kisasa. Wakazi hao hawajakuwa na maji tangia Kenya ilipopata uhuru na wamekuwa wakitembea masafa marefu tu wakikumbana na changamoto si haba ikiwemo wanyamapori barabarani. Audrey Cherotich anatuletea taarifa hiyo.
Kwa miaka mingi tumeteseka kwa sababu ya maji. Mahali tunapata maji mbeleni ni mahali ukipitia unaweza kuuawa na mnyama ya msituni, binadamu, na bado unaenda tu kwa sababu maji ni uhai.
Mtazamaji, je, katika mafikira yako ungewahi kufikiria kwamba katika nchi ya Kenya kuna sehemu ambapo wakazi wa eneo hilo hawajawahi kupata maji tangia Kenya ilipojinyakulia uhuru? Eneo hilo ni Karare, kaskazi mwa Kenya, katika kaunti nambari 10, kaunti ya Marsabit. Hapa wanachokijua wakazi hawa kwa miaka mingi ni kutembea masafa marefu kutafuta maji, huku wakikumbana na hatari ikiwemo wanyamapori barabarani.
Na bado unaenda tu kwa sababu maji ni uhai.
Ni afueni sasa kwa wakazi hawa, maana kupitia juhudi za Kenya Dryland Education Fund iliyowachimbia wakazi hawa kisima cha maji, wanaweza kupokea maji kutokana na mpango wa teknolojia mpya inayowaruhusu kununua maji kwa kutumia kadiwia iliyowekwa pesa.
Kila mzazi ama kila nyumba wanakuja na token yao na wanaweza kuchagua wanatumia mifereji gani, na ukifinya mfereji hii unaweka token yako hapa na uko na maji.
Lucia Lontome anasimulia furaha yake baada ya kuondolewa uzito wa kulazimika kutembea kilomita nyingi kabla ya kupata maji.
Mungu alimgusa roho na akaokoa kina mama kutoka Karare.
Mbunge wa Saku, Raso Dido, ameishukuru Kenya Dryland Education Fund kwa kazi yao hii, ikiwa ni kisima cha kwanza nchini Kenya kubuniwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
I was told that one of the projects here is water.
I was really impressed. Kura and your team, I think we are exceedingly grateful.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.
Naam, kikosi cha utafiti kimeanza utafiti wa athari za COVID-19 kwa wahudumu wa afya ili kuandaa sera zitakazosaidia katika kuandaa kukabiliana na dharura za siku zijazo. Aidha, utafiti huu utafanyika katika kaunti ya Mombasa na Kilifi na unalenga kujua tofauti ya jinsi wahudumu wa afya wanaume na wanawake walivyoathirika na janga hili na hatua za kupunguza madhara hayo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
So this program now is looking at, is there a difference between female and male healthcare workers, not in relation to the disease, but in relation to their economic livelihood, their career? Have women and men healthcare workers, have they suffered differently from the COVID pandemic and all the mitigation measures? Right? Because we want to know and we want to collect this data in Mombasa, Kilifi, to actually address that question.
The idea is to really come up with evidence-based decisions that will inform policy. And what we are looking at is during the pandemic, COVID, there were so many disparities that were exposed, not only unique to Kenya, but to all over the world. So many studies have exposed these kind of disparities, either due to race, age, gender, and many others.
Naam, Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu imeanza zoezi la kukusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na mswada unaopendekezwa wa watu wenye jinsia tofauti wa mwaka 2023. Akizungumza katika kaunti ya Siaya, mkurugenzi wa tume hiyo Anne Okutoyi alisema kuwa mswada huo utaleta usawazishaji zaidi wa fursa na kutobagua watu wenye jinsia tofauti ambao kwa miaka mingi wamenyanyaswa na kubaguliwa kwa sababu ya hali yao. Hebu na tupate taarifa hiyo.
So as a commission, we want to say that at the onset, from birth, we want to have recognition of their rights through the right recognition, the right registration, and that is what the bill is trying to come up with. Then the bill is also trying to enhance their rights when you're talking about education in our schools. We know that intersex children face a lot of discrimination, a lot of stigma, a lot of violation that curtails their right to education. So the bill is looking at having an enabling environment in our schools that is able to give intersex persons the same chance, the same equal platform as others to pursue their education. The bill is also looking at other elements, for instance, health. We know that health, the right to health, and not just the right to health, but the right to the highest attainable health is very critical.
Thank the Kenya National Commission on Human Rights for bringing this bill. This bill is very important for the intersex persons and will be accepted, and they will access the government services and other jobs opportunities. So for the entire the country will understand who are the intersex person and what are the services that intersex persons required.
Na kwingineko ni kwamba polisi wamewakamata watu 78 wanaohusishwa na magenge ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wakazi wa Nakuru na kujihusisha na uhalifu. Kamishna wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara alithibitisha kuwa miongoni mwa waliokamatwa ni Solomon Mburu anayeshukiwa kuwa kiongozi wa genge la uhalifu.
Baada ya ziara yake katika kaunti ya Turkana hii leo, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali imetoa milioni 100 ili kuwezesha ujenzi wa shule zilizoharibiwa na majambazi katika eneo hilo. Aidha, Kindiki aliongeza kuwa serikali itaweka vitengo vya utawala katika kaunti ya Turkana wiki ijayo ili kuwezesha utoaji bora wa huduma.
Itatoa pesa. Serikali ya Kenya itatoa pesa ya kujenga upya. Wakati viongozi wenu wameketi na Mheshimiwa Rais, Mimi sikuwa katika huo mkutano, lakini walinieleza vile waliafikiana, kwa sababu siku hiyo nilikuwa msituni huko napambana na wakora. Lakini yale yaliafikianwa ni kwamba viongozi wenu waketi na watuambie ni shule ngapi hapa Turkana ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama, na serikali itapeana shilingi milioni 100 ya kujenga upya shule hizo. Tutatumia wanajeshi wetu na vijana wetu wa huduma ya taifa. Tunaongeza idadi ya afisa wetu wa vitengo maalum vya polisi ya Kenya ambavyo vimehitimu na viko na utaalamu ya kupambana na magaidi na wezi na wakora sugu.
Wakati wa ziara yake, Kindiki alikuwa na kikao na kamati ya usalama na kijasusi ya kaunti ya Turkana ambapo aliwapongeza maafisa walio katika operesheni ya Maliza Uhalifu kwa ufanisi wao. Wakati huo huo, mbunge wa Kilgoris Julius Sunkuli amemwomba Waziri Kindiki kuingilia kati na kutafuta suluhu katika mapigano makali yaliyoibuka katika eneo la Transmara na kuleta amani katika eneo hilo.
Minister, do send a permanent group of GSU and RDU officers to the site, and the community and ourselves are prepared to give land and housing to those officers so that they can deal with the situation adequately. I therefore request for a statement, Mr. Speaker, from the CS of the Interior to explain what he can promptly and urgently do to deal with the lawlessness in this area.
David Alex, Runinga ya Look Up.
Namna kwa taarifa hiyo ya David Alex, tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali, maana kuna mengi tu ambayo tumekuandalia katika siku ya leo kutoka kaunti mbalimbali humu nchini.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
KM Lookup Media, the holding company for Muthingi and Lookuptv, proudly presents the Mount Kenya Region Roadshow. It's time to mark your calendars because from June 26 to July 1st, 2023, we are bringing the excitement to Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua, and Nakuru counties. Are you ready to be a part of an electrifying TV roadshow? Join us as we embark on a thrilling journey through the magnificent Mount Kenya region. Lookuptv and Muthingi TV are hitting the road. We are coming straight to your towns. But that's not all. We are not just bringing you TV. We are bringing you an unforgettable experience. Enjoy your favorite comedians like Njoro wa Ukulima ni Mali, Marafiki, among others, live performances, and get a chance to meet your favorite TV personalities right in your own town. To our sponsors and partners, book your slot for the greatest brand experience and conversions. To book this fast-moving opportunity, call 0110 430 158 or email sales@lookuptv.co.ke. Get ready to be swept off your feet as we bring the magic of television to your doorstep. Let the TV adventure begin.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena katika taarifa kuu kutoka kaunti mbalimbali, taarifa ambazo tunaangazia wakulima, masuala ya uchumi, masuala ya spoti pamoja na masuala ya siasa. Tunaingia kwenye masuala ya ukulima ambapo mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ameilaumu serikali kwa kuzorotesha kilimo cha makademia, akibainisha kuwa serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeshindwa kutekeleza sheria ya AFA iliyoruhusu vyama vya wakulima kufanya mazungumzo kwa niaba ya wanachama. Hebu na tupate kilio chao.
Gitonga Mukunji ambaye pia ni mbunge wa Kenya Kwanza akijumuika na wakulima eneo la Kithungururu huko Embu, ambapo aliibua hisia zake za kutoridhishwa na serikali kwa kuhangaisha sekta ya kilimo cha makadamia eneo hilo.
Na mimi nimesema vizuri sana, makademia shida ile kubwa ni kwamba serikali iliingilia ukulima wa makademia nusu. Waliingilia ukulima wakaweka sheria ya kusema mkulima asiuze unprocessed macadamia. Lakini after kusema hiyo wakaachia mkulima ahangaike na brokers na watu ambao hawajali hiyo ukulima ya makademia.
Aidha, Mukunji alimtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi afanye utekelezaji kamili kwa sheria ya AFA inayoruhusu wakulima kutetea maslahi ya wanachama.
Mimi nataka kuambia waziri wa kilimo Bwana Linturi, kama unataka kusaidia wakulima, either utoke kabisa katika sekta ya makademia, utoke kabisa, ukue serikali haiko represented. Mtu yoyote akitaka kununua makademia ananunua. Wa China wakitaka kuja wanakuja. Ama ufanye full implementation ya AFA Act ambayo ilipitishwa. Kwa sababu AFA Act imeweka maneno ya association ya wakulima, wale wanaitwa Growers Association, ambayo inaweza saidia wakulima kufanya negotiation na wale watu wananunua makademia. Lakini serikali haija implement hiyo.
Hata hivyo, mwezeshaji wa jumuiya katika taasisi ya maendeleo ya amani na ubunifu IPSIA Elizabeth Kainyongi alibainisha kuwa katika kuafikia lengo la kuboresha thamani ya kahawa kaunti hiyo, kampuni itawezesha usimamizi wa jamii ya kahawa kwa kupeana mafunzo kabambe kwa wakulima ili kuzalisha kahawa inayofaa.
We shall empower the management. The management watakuwa na trainings ambazo watatrainiwa za good management. We shall also digitize the cooperative itself. Tutawa connect to Wi-Fi. We shall watengenezea a website where they can market their produce. Pia hapo kwa cooperative tutawabaia laptops, systems zenye zinasaidia kupima kahawa.
Innocent Ogaro, Look Up TV.
Bodi ya maziwa yaanza utekelezaji wa hatua kadhaa za marekebisho ya sheria yanayopendekeza ongezeko la maziwa maradufu. Bodi hii imekusanya maoni ya wakulima yatakayosaidia kurekebisha sheria iliyokuwepo hapo awali na ambayo haikuwa inaambatana na katiba wala miundo ya serikali za kaunti, kama anavyoeleza mwenyekiti wa bodi hiyo Genesis Mugo.
Let's hear from you how we can anchor this in the overseas. The Kenya Dairy Board Act was done in 1958, and it has never had any major review since 1958. It lacks in a number of areas. One, it is not harmonized with the Constitution of Kenya. Number two, it lacks harmonization with the county structures. The agenda of the president is to improve our productivity from 7 liters per cow per day to double that to 14 liters per cow per day. Secondly, we have a target as a dairy sector of exporting 1 billion liters.
1 liter of milk, how much is it?
Chairman wa Kenya Dairy Board ni kama ameangazia uwazi na uwezekano wa kuwa tutakuwa na factory ya account ambayo itakuwa inafanya value addition ya maziwa.
Nyinyi mnakunywa maziwa mingi, don't take 60, 1 liter. Yeah, could be 1 liter, 160, right? 60. I mean, nusu liter.
Na nimesikia hata kuna president tayari amepeana nafasi ya KCC Runyenjes iwe hata yenyewe iwe full fledged factory ya kutengeneza high value products.
It could be 120. Okay. Ime reflected. But nyinyi mnaonekana. Okay.
Naam, na kwenye spoti ni kwamba Bill Graham alituzwa mshindi kwenye mashindano ya kula mkate katika kaunti ya Siaya. Graham alinyakua tuzo la Golf Resort Trophy baada ya kula mkate kwa dakika 3 tu. Graham alimshinda Grayson, anaitwa Grayson Omsula ambaye alishika nafasi ya pili, yani waliwashinda wote hata kijana Shemko Shabatia.
Have you taken it?
Very well.
Take it when it is flying like this.
Yeah.
Umezuia nyasi.
Tourism is one way of growing the economy.
Kijana Shemko Savati anasema kwamba angekuwa hapa angechukua dakika kama 2 tu hivi. Kwa timu ambayo inaipenda sana wakiifuata kwa alama 60.